Twende mbuli seko banangere.
Mkango vipi?
Nzuri tu za huko.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu salama.
Ndio.
Aisee, nimetoka hamna siku ambayo nimechoka kama leo.
Pole sana mume wangu.
Da, asante. Habari za kazi?
Nzuri.
Da, umepika nini?
Leo nimepika ugali na chunga mume wangu.
Mfadhali. Da.
Tena nimeweka ufuta.
Ufuta. Da, yani hakuna kitu ambacho nakipenda kama ufuta.
Asante mume wangu.
Yani hapa mkango umenikumbusha nyumbani kabisa Tanga.
Sawa sawa.
Yani da. Aisee, hawa wanafunzi wamerudi shule?
Eh, wamerudi.
Wamerudi eh?
Eh.
Okay, sawa. Ruby! Ruby! Hebu njoo na daftari lako hilo nione.
Kaka! Kaka! Kaka!
Kangu elimu ndio kila kitu.
Ndio kila kitu kwa kweli.
Yaani hakuna kitu ninakipenda sasa hivi kama elimu.
Ni kweli.
Unajua zamani wazee walikosea sana. Mtoto wa kiume akawa anamsomesha, mtoto wa kike walikuwa hawamsomeshi. Lakini sasa siku hizi watoto wa kike kumbe ndio waliacha watu ambao wenye elimu kuliko watoto wa kiume. Kumbe yani mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza bwana.
Anaweza.
Yaani wewe acha kabisa. Marhaba mwanangu. Yana daftari lako kwanza. Asante. Haya mama. Hii ndugu yako yupo?
Ipo ndani.
Amerudi eh? Sawa sawa. Mwanamisi! Mwanamisi! Sasa kipindi naita mlete madaftari husikia au hebu lete daftari lako na wewe.
Kaka njoo.
Wewe vipi, mbona unapiga kelele kama mgonjwa wa akili?
Kaka njoo kaka. Njoo njoo. Kaka njoo. Maiti kaka. Kaka maiti.
Sasa kama kuna maiti mimi nifanyaje?
Kaka. Kaka hivi uko sawa kweli?
Yaani wewe, mimi nilijua labda kelele zote huenda kuna mdudu, nyoka, simba.
Kaka.
Kumbe tatizo lenyewe ni maiti.
Kaka hebu kuwa serious. Unaona maiti pale afu hujui mwili wa nani kaka? Tunaishi watatu humu ndani.
Sasa wewe kuna kipi usichokijua? Maiti au nini? Kipi cha ajabu hapo?
Yaani katika swala zima la elimu sinaga masiara. Unajua mke wangu elimu ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Yaani bila ya elimu
Hamna kitu.
Hebu leta daftari lako na wewe nione, maana wewe unakuwa mvivu sana kwenye swala zima la kuandika. Na tukizungumza wao tunamwonea, tunampenda Ruby. Umeona.
Shikamoo baba.
Marhaba, habari za leo mwanangu? Ngoja niangalie daftari lako. Maana wewe unakuwa mjanja mjanja. Wewe umeandika kweli leo?
Ndio tumesoma.
Ah. Navyomjua Mwanahamisi. Wewe umeandika umeandikiwa?
Nimeandika mwenyewe.
Ah, hongera mama yangu, kapumzikeni. Kapumzikeni basi, endeleeni tu.
Kaka. Kaka.
Kaka, kwani kuna nini?
Ah, mniache bwana.
Kaka.
Hebu mniache.
Kaka, kwani kuna nini?
Dada kuna maiti.
Maiti?
Tutoke.
Kompodo kompapapo. Kompodo Papo. Ah, Manyota
Mkuu,
Mwanahamisi! Mwanahamisi! Njoo!
Shikamoo mama.
Mara baba, jambo.
Jambo.
Habari ya saizi?
Salama, sijui umeshindaje.
Umeshinda salama. Mwenzio yuko wapi?
na kutekeleza.
Kila ulichoniamuru mkuu nimekiweka katika mpangilio wake. Ile maiti nimehifadhi vizuri, hakuna lolote la ajabu litakalo kuja kutokea mkuu.
Sawa kabisa, safi. Sasa inatakiwa ikae ndani ya siku 7 ndio izikwe, na tena izikwe na watu 7. Tumeelewana?
Natasha.
Umenipata?
Ndiyo mkuu.
Ukienda kinyume na hapo utakuwa umekosea masharti. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Nahisi ameenda tusheni.
Unahisi, lakini una uhakika.
Maana hajaniaga.
Hajakuaga. Na siku hizi naona mmeshakuwa sasa. Kila mtu anafanya anavyotaka.
Hapana. Hapana mama.
Haya. Nimeshanichukulia simple. Umefanya usafi ndani?
Kila kitu tayari.
Kabisa? Umeosha vyombo. Una uhakika? Chumbani kwenu umefagia? Maana bila kukumbushwa hamwezi kufanya usafi. Nyie mabinti mpaka mkumbushwe. Ah. Hey. Kwa kweli mna shida. Haya. Kama hayupo ukirudi mwambie kabisa mama nakusaka kila siku.
Sawa.
Mtoto gani kazi ya kuzurura tu. Tembea kama watoto wa jirani bwana.
Nyiro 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 nyiro.
Mara kwa mara nimejaribu kukuuliza afu nipi majibu sahihi. Hebu niambie kakaangu, wewe unajua nini kuhusiana na hii maiti?
Mdogo wangu, kwa kuwa umetaka kuufahamu ukweli kwa muda mrefu sasa, leo haina budi tu nikwambie ukweli juu ya hii maiti. Ukweli ni kwamba huyu unayemwona hapa ni mimi na niliyesimama pia ni mimi. Hii ni maiti yangu.